Yes, bwana, tuko Moi hapa International Airport ambapo tumekuja kumlaki mwanetu naongelea MBALI MBALI. One of the biggest boxers we speak right now kwa country, kwa country nzima yetu mimi naweza sema sijui sasa. So ni juzi tu baada ya kushinda ile pigano lake yeye na Alfayo. So tumemlaki hapa hapa, nataka kidogo tuongelee mambo matatu inakuaje. Vipi bro?
Poa poa.
Makaa.
Alhamdulillah, nashukuru.
Eh bwana.
Yeah.
Mwanzo hongera sana mazina pia kutamani kujua labda unajisikiaje sasa hivi yenyewe pia umekuwa mshindi kwa katika pigano lako lile, unajisikiaje mzee?
Mimi najisikia fiti na nitashukuru Mungu sana. Nimeweza kufika salama na nimeweza kurudi salama.
Naam. Ilikuwa matarajio yako labda kama unajua kuna ile kwamba ile vurugu 1 ulienda uka hukushinda, but hii vurugu 2 ukaja ukashinda. Labda tofauti kubwa ambayo uliona ya vurugu 1 na vurugu 2 ilikuwa nini mzee?
Ile vurugu 1 nilikuwa na learn from mistake. Ya pili nikasema, nikajiamini na nikajitambua na nikaweka imani. Maana bila imani huwezi pata mafanikio. Yeah, nilikuwa na imani sana lazima nitashinda kwa nguvu za Allah. Yeah.
Unakuja kumwambia Obinna mzee.
Mimi nitarusha shukrani kwa Obinna, ameweza kunishika mkono kwa kuweza kuniingiza vurugu 1 na vurugu 2. Na pia ameniahidi vurugu 3 nitakuwa ndani inshallah. Yeah.
Sawa, kuna watu ambao kidogo kwenye vurugu 2 walikuwa wengi walijitoa. Mmoja wapo ndani ni Majembe. Pia akajitoa kwa kusema kwamba labda alikuwa anadhulumiwa, pesa alikuwa anapewa labda ilikuwa kidogo. Kwa upande wako wewe labda unadhani hizi comments za kwamba watu wanasema kwamba Obinna anatumia watu, Obinna anapiga hela yeye, but watu wanadhulumika. Si upande wako inakaaje ama comment yako ni gani kuhusiana na hilo swala?
Mi point yangu mimi naweza sema platform kama hii si rahisi. Na aga bahati ya mara moja. Ukikataa bahati kama hii basi ina maana uko hutaki mafanikio, manake mtu huanza chini ndio uje juu. Sasa mimi nashukuru nilichopata na naridhika. Inshallah itafika siku nitapata nyingi kama watu wengine. Inshallah. Yeah. Yeah.
Na labda sasa hivi vurugu 2 umejipanga na vurugu 2. I mean vurugu 3.
Vurugu 3 mimi ninajipanga, nitarudi nikafanye nikazidishe training, manake pia kwa hiyo vurugu 2 kuna mistake fulani nimeona kwa upande wangu, na pia nimewaahidi mafans wangu pia nitarekebisha pia kiupande mwingine, nitazingatia zoezi zaidi zaidi ili pia nizidishe umaarufu. Yeah.
Wale watu ambao wanasema Mombasa watu ni mchele mchele, watu wamejikalia kalia hivi, unaambiaje mzee?
Mimi chenye naweza sema siku zote waga siku zote mdomo kwa mwanaume waga haifai. Alafu pia isitoshe si mdomo ndo napigana, ni ngumi. Yeah, na pia usijaji mwenzako, kumjaji mwenzako ni vibaya. Huwezi jua amejipanga vipi. Alafu pia ukimya pia ni silaha kubwa sana ukimya. Yeah.
Sasa naona pia kuna mami kidogo, labda usonge kidogo mbele, naomba tu neno moja lako kwa mama kidogo, uzungumze na wananchi ama na mashabiki wa mbalimbali.
Mama, mama.
Sasa mwanao amekuwa tuseme celebrity, amekuwa familia watu wengi sana wanamtazama. Labda ningetamani kujua mtazamo wako ama maybe chochote kuongea kuhusiana na mwanao na ushindi wake wa juzi.
Mi kwanza wacheni nimregeshee Mungu shukrani kwa ushindi, shukrani kwa kumbadilisha, kwa sababu kule ametoka ni mbali, hata akajiita mbalimbali, lakini sisi tulikuwa tumembandika jina anaitwa Nduki. Mimi nilikuwa nikilala nalala na nguo full, lazima nitatoka mbio nianze kufuata mtoto wangu. Nikisikia kelele nje lazima nitatoka mbio nianze kuuliza ni nani huyu anapigwa, ni nani anauawa. Nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kumshika mkono, kwa kumbadilisha, na ninashukuru Bwana Shallo, Mheshimiwa Shallo kwa kumshika mkono, kumpeleka Nairobi, kumregesha, kumpa nguvu, kumtia nguvu na morali ili apate kujimudu maisha, ili apate kujua hata yeye pia ni mwanadamu anaweza kusongea mbele. Na ninamshukuru pia Obinna kwa kumuingiza kwa vurugu na ameshinda. Mimi nashukuru kwa ushindi kwa sababu ni Mwenyezi Mungu amefanya, na zoezi afanye zaidi. Nashukuru sana. Nawaambia mafans wasijaribu kusema mabaya kwa mwingine kabla hawajafikia kwake. Wengi walisema mengi, wakasema, wengi walisema hata kule nyumbani wamesema wengi, huyu mama anaomba sana lakini mtoto wake mbona habadiliki? Lakini nimeshukuru Mungu kwa sababu ametenda jambo lenye sikutarajia. Nashukuru sana, ametenda jambo lenye sikutarajia mpaka amenifanya mimi nimefurahi, amefanya mtoto wangu amesonga mbele, amefanya mtoto wangu ameonekana kwa taifa nzima, ameonekana dunia nzima kuwa anaweza. Ametoka chini amekuja juu. Hilo nayo ni shukrani kwa Mwenyezi Mungu.
Labda kwa mheshimiwa, chochote ambacho unataka kuongea kuhusiana na ushindi wa mbalimbali.
Na pia na shukrani yangu ya dhati kwa Mwenyezi Mungu. Nasema alhamdulillah.
Hii ni talent ambayo kwamba niliona kuanzia vile ilivyoanza. Ilikuwa ni very inspiring story kwa sababu tuliketi na ndugu yangu MBALI MBALI, na Obinna ni rafiki yangu wa karibu sana. Na nilivyokuwa na Obinna tukazungumza, tukasema kuna talanta moja ya ndugu yetu pale Kisauni ambaye kwamba ako na talent ama talanta ya boxing, na yeye na Munasir tukiwa tumecombine hao vijana wawili, tukasema ni namna gani wanaweza wakaweza kucompete katika ngao za kimataifa ama kwenda Nairobi kuweza kufanya competition. Na nashukuru sana tulivyoketi na ndugu yangu MBALI MBALI na Munasir, wote tukaweza kujoin hands. Last time tumeona kwamba Munasir ameweza kuchukua na this time tumeona kwamba yeye MBALI MBALI ameweza kuchukua. Kwa hivyo hii imefanya Mombasa ikuwe very proud, na talanta Mombasa, changamoto kubwa sana ni mihadarati, na hili ni katika mambo ya kuangalia ni namna gani tunaweza tukatoa vijana katika mihadarati na wale ambao hawana matumaini, ili wao pia waweze kupata matumaini. Kwa hivyo mimi kama Omar Shallo, hii haitokuwa support yangu ya kwanza wala ya mwisho. Niko na slogan inayosema kazi kwanza. Kwa hivyo niko na empowerment program nyingi zinazokuja kwa vijana kuhakikisha kwamba kivyovyote tumetoa watoto katika maskani na wao pia waweze kujitambua kimaisha, kwa sababu sote tulianza tukiwa chini. Mimi nilianza nikiwa trader pale markiti nikiuza vitu kama hoka. Kwa hivyo nikisikia story mbalimbali inanipatia mfano mkubwa mimi mwenyewe, kwa sababu mimi pia nilianza nikiuza vitu kama hoka pale chini, polepole nikaweza kupanda, na yeye MBALI MBALI ameanza akiwa pale chini, polepole pia akaweza kupanda. So hiyo yote ni njia ya kuweza kusupport vijana na kuweza kusukuma jambo lote kwa pamoja. Naam.
Sawa, tukimalizia MBALI MBALI, labda tukimalizia maybe Vurugu 3 inakuja hii hapa. Plan yako ni gani mzee?
Mi Vurugu 3 plan yangu ni mwendo ni ule ule, nice to meet you, tupatane, tupigane. Inshallah Mwenyezi Mungu atamalizia. Yeah.
Unadhani sasa una uwezo wa kupambana na Majembe?
Yeah, uwezo niko nao. Yeah, maanake yule mtu kama mimi, si kwamba ati ni robot. Na yeye ajitahidi, mimi nijitahidi, sote ni maboksa na ile ni sports. Yeah.
Moja na mwisho mimi tukumalize.
Mimi langu ni shukurani kwa mheshimiwa kubwa. Mungu akuweke,
Na mama pia wewe ni mamangu, kwa hivyo mimi nakushukuru sana kwa kumsupport kijana wetu.
Mungu akuweke, Mungu akuweke. 2027 lazima uwe mshindi, na tutazidi kukuombea na tutakushika mkono.
Kabisa. Unajua dua ya mama hairudi, kwa hivyo tukiomba Mungu tuombee na sisi ama namna gani?
Lazima, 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 lazima utakuwa mshindi.
Kwa hivyo wewe ni mama yetu sote, tuombee Mungu inshallah, tuweze kusaidia vijana wengine wengi ambao wamekwama pale ndani, si ndio?
Yaani umeonyesha mfano mwema kwa kushinda kwa wale wengine, kwa sababu nimeangalia kote mpaka nika give up, nikasema mtoto wangu hataenda, lakini Mwenyezi Mungu akakutoa tena mara nyingine ya pili, ukasema wacha na iwe, wacha nimsaidie.
Naam.
Mungu akuweke sana, ninakushukuru.
Kabisa, mimi nashukuru sana timu yote, familia yote ambayo imekuja kumsupport MBALI MBALI, tunapeana shukrani ya dhati sana kwa kumpatia support, na fans wote ambao wanaangalia leo hii, wale ambao wako Mombasa County, tunasema asante sana kwa support yenu. Mwenyezi Mungu awabariki.
Asante. Asante sana.
Nice to meet you. Sawa, sasa kuna moja.
Tufanyie moja, nice to meet you.
Nice to meet you. Nice to meet you. Nice to meet you. Sawa.